Leo ningependa nikufundishe ufunuo mmoja Roho wa Mungu amenipa. Do you know kwamba yeyote anayezini anafanya ibada ambayo ni chukizo mbele za Mungu? Yeyote anayeanguka kwenye uasherati anafanya ibada ambayo ni chukizo mbele za Mungu. Umewahi kujiuliza swali hilo? Maandiko yanasema ikimbieni zinaa. Kwa maana nyingine, uzinzi ni dhambi ambayo ni hatari sana sana. That's why huwezi kushindana nayo. Ndio maana unaambiwa uikimbie. Maana yake nini? Usipambane nayo. Hii ni ibada ya miungu. Watu wengi wanafanya wakifikiri tu ni dhambi. This is more than, ni zaidi ya dhambi. Ni zaidi ya dhambi. Sasa nataka nikuambie kwamba ni ibada kwa sababu gani? Hakuna ibada yoyote itafanyika bila kuhusisha nafsi yako. Hakuna ibada yoyote utafanya bila kuhusisha nafsi yako. Nafsi yako imebeba ufahamu, imebeba hisia na imebeba maamuzi. Yoyote anaenda kuabudu kwa Mungu anaitoa nafsi yake. That's why lazima wewe uamue. Yaani kwenye eneo la nafsi, kwenye maamuzi, it is your will. Huwezi ukamwabudu Mungu kwa kulazimishwa. Okay? Lakini pia lazima uwe na ufahamu. Huwezi ukamwabudu Mungu usiyemjua. Maana yake nini? Swala la ibada linahusisha nafsi. Ninaposema unafanya ibada ya miungu, maana yake unauza nafsi yako bila kujua. Hivi unajua moja ya njia ambayo inatumika adui kunasa nafsi za watu ni tendo linaitwa uzinzi, ni zinaa. Do you know that? Ndio maana kuna dada moja alinipa ushuhuda, nadhani wiki mbili zimepita. Yeye alikuwa anasumbuliwa na roho za uwakala, yani analala na watumishi. Yani yeye ndo anafurahia hicho. So akawa hisia zimepanda, akakutana na kijana mmoja tu, akamwambia nimekupenda. Yule kijana naye alikuwa hana akili, akakubali kwa sababu dada ana muonekano. Kwa yule ndugu akachukuliwa akaenda kulala. Yule dada alipomaliza ile tendo tu akamwambia kuanzia leo usinijue. Kuanzia leo usinijue. Alafu wakati anamaliza ile tendo, yule dada akasikia una kitu cha msingi sana umekipoteza. Yeye alifikiri amemuokota yule jamaa, kumbe na jamaa amemuokota. You see? Ilipotea nini? Baada ya siku 3 kazi ikapotea. Tendo la uzinzi hunasa nafsi yako. Kwenye nafsi yako ndiko kuna kazi, kwenye nafsi yako ndiko kuna ndoa, kwenye nafsi yako ndiko kuna huduma. Ndio maana kuna watumishi, ikitaka huduma yako ife, utaletewa wakala ulale naye tu. Mwingine ili ndoa yako ife, utalala na dada mmoja tu, hiyo ndoa itaharibika. Utalala na kaka mmoja tu, hiyo ndoa ita. Why? Uzinzi ni ibada. Uzinzi hukabidhisha nafsi yako kwa miungu, kwa mizimu, kwa shetani. Ndio maana huwezi ukapambana na mizimu wakati ni mzinzi. Haiwezekani. Kwa sababu uzinzi ni nini? Ni ibada. Ndio maana kuna wakati Mungu anasema na wana wa Israeli, anawaita wazinzi, anawaita makahaba kwa sababu walikuwa wanaabudu miungu mingine. Uzinzi ni ibada kwa sababu inahusisha kunasa nafsi yako. Kila unapoanguka kwenye uzinzi unauza nafsi. That's why kuna wazinzi wengi hawafanikiwi, maisha yao ni magumu. Unless otherwise awe agent na hajui. Yaani yeye ndo akilala na mtu anachukua. Sawa? Yaani yeye ndo atumike na adui kuiba nafsi za wengine. Na hawa maana yake hawa tayari hawa ni watu ambao ni mawakala kwenye ulimwengu wa roho. Aidha wana roho za uganga ndani yao au ni wale watoto walizaliwa ni nusu mtu nusu nyoka. Yaani hawa ni watu ambao walizaliwa kwa waganga kwa kutumia madawa labda. Sawa? Yaani unaenda kwa mganga unataka mtoto. Wewe tayari ni wakala wa shetani. So hao wenyewe hata akiwa analala mambo yake yanaenda, kwa sababu the more anachukua nafsi za wanawake wengi ndivyo ambavyo anazidi kukua. Sisi tumeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo wewe kama ni Mkristo unajijua unamwabudu Mungu alafu unaanguka kwenye uzinzi, nataka nikwambie utaenda sana kanisani, utainama, utainuka, utatoa sadaka zako nyingi, lakini nataka nikwambie uzinzi utakachofanya ni kuikamata nafsi yako. Nafsi yako ikikamatwa, maisha yako yamekamatwa. Hakuna mahali utaenda. Hakuna mahali utaenda. Ngoja nikuonyeshe andiko jingine. Ukisoma Mathayo 4:8-9, Shetani anamwambiaje? Nitakupa fahali yote na mali hizi zote kama utaniangukia, utanisujudia. Kama utanisujudia nitakupa mali zote na fahali Zote. Si umenielewa mpaka hapo? Alafu Yesu huyu anakuja anasemaje? Itamfaidia nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupoteza nafsi yake? Maana yake pale shetani alikuwa anataka nini? Nafsi ya Yesu, yaani amweke mfukoni. Kumbuka nafsi ndo maisha yako ya hapa duniani. Maana yake Yesu shetani anapomwambia ampe mali zote na fahari zote, lakini kumsujudia, yani ampe ibada, alikuwa anamaanishaje? Kwa ibada Yesu angeitoa nafsi yake ili apate mali zote. Kwa maana yake nini? Maana yake ni nini? Ibada yoyote inahusisha nafsi. Mungu yoyote unayempa ibada unampa nafsi. That's why uzinzi ni ibada, kwa sababu inahusisha kuitoa nafsi yako kwa yule Mungu wa upande wa pili, kwa sababu ni tendo kinyume na mapenzi ya Mungu. That's why wale walio kwenye ndoa takatifu wanapofanya lile tendo wanafanya exchange ya nafsi zao. Ndio maana unaanza kuona wanaanza kufanana. Huyu anampa mwenzie, huyu anampa. That's why Biblia inasema wamekuwa mwili mmoja. Haleluya. Lazima ujifunze hii kitu. Hakuna mzinzi yoyote ambaye anaingiaga kanisani alafu ana mafanikio kwenye maisha yake. Haiwezekani. Hayupo. Yani anasema anamtaka Yesu. Alesa zoeza aingie mla akijua ni wakala. Yani yeye ni wakala. Sawa eh? Akubaliane tu na uwakala huo. Lakini hawezi kabisa moyo wake akawa anasema anampa Yesu. Yani hawa ni wale ambao wanasema mbona anasali sana, mbona anafanya nini, lakini kuna mahali anazini. Sawa eh? Huyu ni ngumu sana kufanikiwa kwa sababu nafsi yako ndo nyota yako. Nafsi yako ikikamatwa, maisha yako yamekamatwa. Itamfaidia nini mtu akipoteza nafsi yake na kupata ulimwengu wote? Nafsi yako ni zaidi ya kila kilichopo kwenye ulimwengu huu. Adui akiweza kukamata nafsi yako, amekamata ulimwengu wako hapa duniani. Maana yake huwezi ukafanikiwa kwa namna yoyote, kwa sababu mafanikio yako yamefichwa kwenye nafsi yako. Mafanikio yako yamefichwa kwenye nafsi yako. Yeyote anayeanguka kwenye uzinzi na adui, awe wakala au anayejijua au asiyejijua, anapoteza nafsi yake. Kuna watu adui ni mawakala zake na wala hawajui. Hawa wanabadili tu wanawake kila siku. Akija akalala na wewe, hiyo ndoa ndio imevunjika hivyo. Hiyo huduma ndio imekufa hivyo. Baadaye ulikuwa unaona maono hayo, maono ndio kwa heri. My friend, fanya dhambi zote. Na sikushauri ufanye dhambi, lakini hii kimbia. Oh, mimi siwezi kukuoa mpaka tufanye. My friend, siku utakubali kufanya, pengine ndo unapoteza hicho ulicho nacho. Kuna watu wanawake wengi wamepewa nyota za utajiri, wana kitu kikubwa ndani mwao. Adui atakutafuta tu, atakuletea tu kajamaa ambako kenyewe akajielewi, kwa sababu hakuna mtu utakutana naye bila kukutanishwa. Yani aidha ni Mungu au shetani. Kwa shetani atakukutanisha na mtu wake ambaye hajielewi au anajielewa. Kuna mawakala wanaojua kabisa mimi ni wakala, kuna wakala ambao hawajui. Yaani kuna mtu hata hapa unaweza kuwa unanisikiliza afu ni wakala wa shetani, kwa sababu kuna vitu unafanya ambavyo sio vya Mungu. Uzinzi ni ibada. Uzinzi ndo dhambi pekee ambayo inaweza kuharibu maisha yako kwa kuiba nafsi yako ukapoteza kila kitu. Nimekwambia inahusisha nafsi kwa sababu gani? Hiyo lazima ihusishe ufahamu wako. Si lazima mtongozane. Alafu hisia, si lazima uwe na hisia na huyo mtu. Alafu maamuzi, si lazima uamue useme ndio. So yeyote anayekubali akaanguka kwenye uzinzi ameikabidhi nafsi yake kwa adui. Na ukishaikabidhi nafsi yako kwa adui, maana yake adui ameshakushinda. Nafsi yako ikikamatwa, maisha yako. Wengi humu unaweza ukawepo humu, unawaza mimi nimemshinda wapi Mungu, mbona mambo hayaendi? Kuna mahali ulianguka kwenye uzinzi na wala ukuona ni uzinzi. Yaani kuna watu anaanguka kwenye uzinzi na haoni ni dhambi, yaani anajitetea. Kwa kweli bila kulala naye yule nisingepata hela, nisingepata kodi, nisingepata mtaji. Nilikuwa nimeumia sana, nilikuwa nimeumizwa, nilikuwa na mawazo sana, kwa hiyo ikabidi tu nifanye. Hizo visababu vyote na vingine wanavyovisema, Mungu ni roho, haelewagi.
Yaani kuna watu wanafikiri Mungu ni mwanadamu, hana mwili, ni roho, hana hisia hizo za kibinadamu. Wewe una hizo hisia kwa sababu una mwili, yeye hana mwili. And therefore usifikiri ana hisia kama zako. So sababu zako hazina maana as long as yani hazina maana as long as umeenda kinyume na alichokisema. Hakuna excuse kwenye neno la Mungu. Alichokisema kiko hivyo. Usianze kuangalia, oh, watoto wangu wangekufa, sijui nini, haelewi. Hapa watu ndio wamepishana na Mungu hapa. Wamepishana na Mungu. Na maandiko yalivyosema ikimbieni zinaa hayakuwa yanatania. Maana yake ni nini? Hii ni dhambi mbaya zaidi. Inahusisha mwili wako na nafsi pamoja na roho yako, kwa sababu ni dhambi. Dhambi yote inahusisha roho. Maana yake ni nini? Unajitoa jumla pu. That's why ni ibada. Unaweza ukawa unaenda kanisani, lakini kama bado unaishi kwenye uzinzi, bado ibada yako mbele za Mungu ni batili. Nataka niwaambie tu ukweli. Ni kweli kabisa Mungu ni mwenye rehema, atakurehemu kila wakati. Atakurehemu kila wakati. Lakini kama unabadilisha huyu, kesho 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 huyu, na bado unalalamika mbele za Mungu, hiyo ni mbaya zaidi. Unalalamika juu ya biashara, unalalamika juu ya ndoa yako, hiyo ni mbaya. Piga magoti, omba rehema, alafu amua leo kuishi maisha matakatifu. Ikimbie zinaa. Hakuna sifa yoyote ya kubadili wanawake. Hakuna sifa yoyote ya kubadili wanaume. Dunia imekudanganya, umekubaliana nayo. Wengine wanajisifu kabisa kwamba ana mademu wengi, ana masponsa wengi. Usidanganywe ndugu yangu, utabaki box empty, alafu utazunguka kwa watumishi wote na utaona chochote. Because the more unafanya lile tendo ndivyo unavyozama zaidi kwenye ibada. Unavyofanya zaidi ibada, si ndivyo? That's why unavyofanya zaidi ibada, si ndivyo unajikabidhi kwa huyo Mungu. So the more unazini, the more unazini na kuzini na kuzini, ndivyo unavyofanya ibada na ibada na ibada. Ndivyo ambavyo unazidi kukamatwa na kukamatwa na kukamatwa. Ndivyo ambavyo nafsi yako, kwa sababu nafsi haikamatwi siku moja eti pu, no, wanaanza kukamata pole pole, pole pole. Baadaye usishangae ukaanza kuota upo kaburini. Baadaye usishangae ukawa unaota uko baharini. Baadaye usishangae. Na baharini ni rahisi sana, kwa sababu kama utalala na mwanaume mwenye jini mahaba tayari hilo jini mahaba litakuja kwenye ndoto. Watu wengi wanataka washinde ndoto zile za kulala na majini mahaba na watu wasioujua wakati bado wanazini. Haiwezekani, kwa sababu ile ni ibada unafanya kwa hayo hayo majini, kwa huyo Mungu mwingine wa upande wa pili. Usitegemee kutengwa na majini mahaba wakati bado unazini. Haiwezekani, usidanganywe, kwa sababu ile ni ibada. Na ndio maana kuna watu wanaabudu majini, ibada za baharini. Majini ni miungu pia. Ndio maana kuna waganga wanatumia majini. Huwezi. Na hiyo ni alama. Njia pekee ya kushinda majini mahaba ni kuzama katika ibada ya kweli kwa Mungu, ukaacha uzinzi, alafu ka unaomba. Majini mahaba yanaondokaga menyewe tu bila hata kuwekewa mkono. I'm telling you, mimi nakwambia, because jini mahaba linatoka nje linakuja, sio linakaa ndani. Linakuja nje linakuvaa. Yaani linakuja leo kwenye niende kwa yule mume wangu ule tukafanye jambo letu. Kwa kama umefungua mlango na yeye ni mzinzi, na wengi wengi wenye majini mahaba, wengi wao, sio wote, wengi wao ni kwa sababu walianguka kwenye uzinzi. Especially hao wenzetu wa upande wa pili ambao wanaabudu majini. Ulifanya ibada nzuri sana na huyo jamaa, kwa sababu huyo jamaa mwenyewe anaabudu upande wa pili na hajui. Wewe unasema unamwabudu Mungu. Ukienda kwa yule mtu tayari umefungamanishwa na ibada yake. Jini lazima liingie ili liinvest. Litakuwa linafanya kazi yake moja tu, kuhakikisha umwabudu Mungu wa kweli. That's why ukiota ile ndoto, hata kama ulikuwa unafunga, nguvu ya kufunga inaisha. Ukiota ile ndoto unazini, unashindwa kuomba, kwa sababu uzinzi ni ibada kwa Mungu mwingine. Huwezi ukawa na nguvu ya Mungu wetu huyu Bwana Yesu. Watu wengi hawajui huu ufunuo. Toa Mungu amenifundisha hii asubuhi. Uzinzi ni ibada. Uzinzi ni ibada.
Wekea mstari hiyo. Ni mara ngapi unasema Bwana ninakuabudu, lakini ukweli ni kwamba humwabudu yeye. Mungu ni mwenye rehema, lakini ukishafahamu kitu unapata kukifanyia kazi. Ni kweli ni ngumu kutoka, lakini mwambie Mungu akusaidie. Mungu huwa anawatoa watu, huwa anawatoa. Just trust me, Mungu anawatoa watu. Yes. Kila unayemuona ni mtakatifu ana historia nyuma, na kila unayemuona mdhambi ana future yake mbele. Upaswi kukata tamaa kwenye hatua uliopo, bado kuna future. Yaliyopita yamepita, unaweza kutengeneza kesho yako. Mungu akubariki sana, nikutakie siku njema. Ikiwa pengine ungependa kuomba toba kwa ajili ya dhambi hii, ninaomba sema: E Bwana Yesu, siku ya leo nimegundua wazi uzinzi ni ibada. Ninatubu e Yesu, unirehemu kabisa, unitakase e Bwana kwa damu yako. Nimeabudu miungu wengine kwa kuzini, kwa uasherati. Ninaomba unisamehe, nitakase e Bwana. Dhambi hii ni dhambi katika mwili, katika nafsi na roho. Basi nitakase mwili, nafsi na roho. Takasa moyo wangu, takasa nafsi yangu e Bwana, kwa damu yako takatifu nifanye kuwa mpya tena. Nipe nguvu ya kushinda uzinzi na zinaa, nipe nguvu ya kushinda uzinzi na zinaa kwa jina la Yesu. Nakataa miungu mingine, nakataa majini mahaba, nakataa majini mahaba, nakataa majini mahaba katika jina la Yesu. E Bwana unisaidie, amen. Hebu naomba niombe ombi moja. Weka mkono kwenye moyo wako. Baba, katika jina la Yesu, yeyote ambaye nafsi yake iliibwa kupitia uzinzi, yeyote ambaye alianguka kupitia uzinzi na nafsi yake ikaibwa, ule moyo wa utayari wa kukuabudu ukaibwa, kwa maana aliingia katika ibada za miungu, ile nguvu ya maombi ikaibwa, ile nguvu ya kusoma neno ikaibwa. Ninaomba rehema zako sasa, natamka urejesho katika jina la Yesu. Be restored in the mighty name of Jesus. Let the power of the Holy Spirit restore everything. Urejeshewe kila kilichoibwa, urejeshewe kilichoibwa, nguvu ya kuomba. Roho Mtakatifu, shuka na nguvu zako sasa, rejesha kila kitu kilichoibwa. Naamuru kila jini mahaba anayekuja na kuiba zile nguvu za maombi, kukuunganisha na madhabahu ya baharini, kukuunganisha na miungu mingine, kwa damu ya Yesu Kristo. Ewe jini mahaba, achia huyo mtu, achia huo, awe invisible katika ulimwengu wa roho, msimkamate tena kuanzia leo. Namtakasa kwa damu ya Yesu, navunja kila muunganiko na madhabahu zozote za giza alizounganishwa kupitia uzinzi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rabashatalabakolia bahanto rimo sikamante liberianto, in Jesus name, in Jesus name. Rejesha nafsi yake, iwe baharini na amuru irejeshwe, iwe kwenye chupa na amuru hiyo chupa ipasuke, iwe kwenye chumba mlichofungia na amuru hiyo nyumba ivunjike. Achilia nafsi yake kokote iliko kijijini, iachiliwe, iachiliwe, iachiliwe kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Rabasakatala baradia. In Jesus name, amen. Unaweza ukafollow Instagram account @FrankBwenge. Kuna mafundisho mengi ya kujifunza. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Itakuwa baraka kubwa sana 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 sana. Lakini pia email unaweza ukanitafuta kwenye info@pastorbwenge.com, info@pastorbwenge.com. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Mungu wa rehema nyingi akubariki. Kimbia dhambi hiyo, maana itakufanya usifanikiwe hapa duniani, uwe mzululaji kwenye ndoa yako, usidumu, kila mahali paharibike kabisa kabisa. Usiingie kwenye kosa kama hilo. Kama ambavyo yule dada alipoteza kazi yake kwa sababu ya uzinzi, wengi wamepoteza ndoa zao, wengi wamepoteza huduma zao, wachungaji wengi wamepoteza huduma zao kwa hiyo dhambi, na adui amekuwa akitumia uzinzi kama silaha yake kubwa kuangusha.